Mar ariyo asome Mathayo 11 matindo 28. Biuru ira un duto mujony kendo mugangoru mapek, to namiu yweyo. Rwakuru lota kuomu kendo puonjreuru kuoma, nikech amuol kendo adembora e chuny, unubed gi kwe kendo unubed gi kwe e chunyu. Nyasaye mondo mi ogwedh wachne e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth.
Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti.
Nyinga Mary Ooko,
Majina yangu ni Mary Ooko.
onyuola e piny Nyakach, Kisumu County.
Nimezaliwa katika mtaa wa Nyakach, mji wa Kisumu.
Amin Kodera, Oyugis,
Mimi ni mama wa Godera kule Oyugis,
mano Homa Bay County.
Homa Bay kule.
Owara jayal wach Nyasaye.
Nimeokoka, ni mhubiri wa neno la Mungu.
Nyasaye noyiena mondo ayudra e piny Nairobi, Mathare ka.
Mungu amenikubalia nipate Nairobi katika mtaa wa Mathare.
Nyasaye mondo mi ogwedh jodend kod jopak mosetiyo tij Nyasaye.
Mungu abariki wanasifa na ibada ambao tayari wamefanya kazi ya Mungu.
Ang'eyo ni Nyasaye oketowa ka mondo gik moko duto otimre kaka dwaro ne nitie.
Najua Mungu ametuweka hapa ya kwamba vitu vyote vifanyike jinsi mapenzi yake inavyotaka.
Ibiro dend Nyasaye kendo ibiro pak Nyasaye gi Nyasaye kuom ng'wono oseloso.
Wataabudu na kusifu Mungu kwa neema ambayo Mungu tayari ametengeneza.
Nyo wan ka odhiambo manyoro
Tulikuwa hapa jioni ya jana,
kendo ne waneno ng'wono mar Nyasaye.
jina la Yesu Mnazareti.
Pak Yesu gi jabathi kone ni Nyasigoto orwaki e chokruok.
Sifu Yesu na mtu wa karibu na wewe mwambie Nyasigote amekukaribisha kwa mkutano.
We ywa dhogi wan e nyim Nyasach Israel.
Wacha kununa, tuko mbele ya Yesu Mnazareti.
Kone ni wan e nyim Nyasach Israel.
Mwambie tuko mbele ya Mungu mfalme wa Israeli.
Ka ji dong' nyoro to mari timo sani.
Ikiwa ulibaki jana, yako inatendwa leo.
Daka ne kiwuoyo.
Mbona sioni ukizungumza?
Kone ka nyoro dong' nyoro to mari.
Ipo hata sasa.
Odhiambo sani Nyasaye oketo wach e chunya.
Jioni ya leo Mungu ameweka neno katika moyo wangu.
Kendo awinjo ng'wono mar Nyasach Israel ka wan go ka.
Tena nahisi neema ya Mungu wa Israeli tukiwa naye hapa.
Ang'eyo ni ng'wono biro timore nyaka gik ma watiyogo kaka tungegi kaka owinjore.
Najua neema itatendeka mpaka kwa vyombo jinsi inavyotakikana.
Wan waonge luoro, jatendwa otelo to waluwo bang'e.
Sisi hatuna uoga, mfalme wetu ametutangulia, tunamfuata.
Mano wach ma ok chandwa, gik moko biro ywak gi thuon by force, by fire.
Hiyo haitatusababisha kwa sababu vitalia kwa nguvu, kwa uwezo.
Gik moko duto te biro timore ng'wono mar Nyasaye.
Vitu vyote vitafanyika kwa neema ya Mungu.
Nyawacho nyoro ni injili ok wayal ka mipira.
Nilisema jana kwamba injili hatuhubiri kana kwamba ni mchezo.
To wayale mondo ng'wono oyudre kendo ng'wono orang kodi mondo otimre ni maber kaka dwach Nyasaye dwaro.
Tunaihubiri ya kwamba neema ikukutane na wewe na ikutendee jinsi mapenzi ya Mungu inavyotaka.
Noorwa to wachnwa niya,
Tulitumwa na tukaambiwa kwamba
ni dhiuru e piny duto
enendeni kote ulimwenguni mkahubiri habari njema.
mondo uyal wach maber. Jomoyie kendo batisi
Wale watakaokubali wakabatizwe watapona, watakaokataa wao wameshindwa na hukumu.
gini kuo, to jomodagi gin bura oloyogi. Odhiambo sani adwa wuoyo gi ji ariyo,
Jioni ya leo nataka niseme na watu wawili,
ng'ama odagi kod ng'ama oyie.
yule amekubali na yule amekataa, wote watasikia.
Giduto te gibiro winjo. To wang' ka chokruogni ogo,
Na mkutano utakapotua,
tibiro neno ng'ama odagi kaka timne rach.
tutaona yule aliyekataa kama jinsi matendo yake ni mabaya.
En ong'iyo gi misike ma kata pek ohinge odwa noyieye to ok owuo.
Yeye amezoea na mzigo wake, hata kama ni mzito, akitaka apumzishwe hataki.
To ng'ama oyie tije yot.
Lakini yule aliyekubali kazi yake ni rahisi.
Wach Nyasaye to wachno donjo e chunye.
Yeye akiingia akisikia neno la Mungu, hiyo neno linaingia kwa moyo wake.
Bang' kosedonjo e chunye to oyie ni wachno en adier.
Likishaingia kwa moyo wake, anakubali kwamba hilo neno ni ukweli.
Jo-Mathare, wach Nyasaye noyal chakre chakruok mar Muma.
Watu wa Mathare, neno la Mungu lilitangazwa tangia mwanzo wa agano.
Kendo joma notelo kod kwerewa machon mag Muma manotelo,
Tena waliotangulia na mababu zetu ambao wa Biblia waliotangulia,
Muma wacho ni ne gitemo wach Nyasaye ma giyudo ni en adier.
maandiko yanasema kwamba walijaribu neno la Mungu wakapata ni hakika.
Wan ma koro bironwa e ndaloni,
Sasa sisi ambayo imekuja kwa muda huu,
iwacho.
Nimejaribu kwa njia zote, nimechelewa na masomo yangu.
To wach madwa wuoyo kuome odhiambo noyalo buch dichuogno e piny Sondu.
Neno maana nataka kusema juu yake iliweka hukumu ya huyu mwanaume pale Sondu.
Dichuogno kawuono tiyo nikech nyalo mar Nyasach Israel.
Huyo mwanaume leo yeye anafanya kazi kwa sababu ya uwezo wa Mnazareti.
Ok wayal gi oyuma mag sarakasi mag walo.
Hatuhubiri sarakasi na kelele.
To nitie wach madwa wuoye godhiambo sani.
Kuna neno ambayo nataka kuongea juu yake jioni ya sasa,
Ma Isaya Kamos nowacho kuome.
ambayo Isaya mwana wa Amosi alisema juu yake.
Obiro to wacho niya, osenyuolnwa nyathi.
Alisema kwamba tumezaliwa mwana, na huyo mwana tuliozaliwa ni mwana mwanamke wanaume, na jina ambayo anaitwa nayo anaitwa miujiza, anaitwa hukumu, Mungu mwenye uwezo, anaitwa mfalme wa amani.
To nyathi monyuolno en nyathi ma wuoyi. To nying miluongego iluonge ni Hono, iluonge ni Jabura, Nyasaye ma jateko, iluonge ni Ruodh Kwe. Piny ruodhe ok nolokre, ok norum nyaka chieng'.
Ufalme wake hautabadilika, hautaisha milele.
Odhiambo sani awinjo ng'uono konyono toka.
Jioni ya sasa, si neema ikiwa imekanyaga nyuma yangu, hukumu itahukumiwa jioni.
Bura ibiro yal ratiro ka piny neno. Ibiro dong' gi chandruok nikech ikoth tama.
Utabaki na shida kwa sababu wewe ni mtu aliye na nguvu.
Ikoth chandruok wuoru nothagore midong'go.
Wewe ni aina ya shida babako alipata shida ukabaki nayo.
Ang'o momiyo iwachonwa nosenyuol wuoyi?
Kwa nini tunaambiwa kwamba mwana amezaliwa?
Notem gi ruodhi gi jodongo.
Walijaribu na wafalme na wazee,
To noyud ka gidhi kendo gisongo to gidong' gi kamoro.
ikapatikana wakiwa wanaweza songa, lakini wakifika mahali wanabaki.
Wach mane omiyo Samson Kamanoa
Neno ambalo ilifanya Samsoni wa Manoa
gir dalagi otame gowo kaka nonego gowo.
kitu ya kwao imemshinda kujua jinsi ambavyo alistahili.
Wach momiyo chuny chode nosande morwake e lwet jo-Filistia.
Neno ambayo ilifanya mioyo ya usherati ikamuingia na ikampeleka kwa mkono wa Filistia.
Bura mar chode ma dalagi notamore ayala.
Hukumu wa usherati ilimshinda.
To mano emomiyo kawuono thurwa ka
Hiyo ndio maana hata katika hii mji yetu
wan gi jomodong' ni gin gi rope mag Samson.
tuko na watu wamebaki wako na miroho ya Samsoni.
En kidhi e kijiji ka kijiji to nyathine ni kanyo.
Yeye ukienda katika kila kijiji hakuna mtoto pale.
Kendo sama olemo tiwe ni en malaika molor.
Tena wakati anaomba unafikiria malaika ameshuka,
To en misumba ma chiege noweyo.
lakini ni
Chal ka gima yawuoyi mane roteke
ambaye inaonekana kana kwamba wanaume ambao walikuwa na nguvu
notelo mbele to bura nologi gi kamoro.
walitangulia, lakini wakashindwa na hukumu mahali pengine.
To wuoyi ma Isaya wacho kuome
Lakini huyu kijana ambaye Isaya anasema juu yake
en wuoyi mane onyuol maonge dichuo mane omako ich gi dhakono.
ni mwana aliyezaliwa pasipo na mume na mke kukutana.
Jal mane sama ne imako ichne,
Wakati mimba yake ilikuwa inatikwa,
Roho Maler ema nokelo kodhi.
Roho Mtakatifu ndio kaleta mbegu.
To wach momiyo wuoyi nodwaro mondo oring dhako.
Neno ambayo ilifanya kama mwanaume karibu anatoroka msichana,
Kowinjo ni dhako modwa kendo osemako ich.
akisikia kwamba binti ambaye anataka kuoa tayari ako na mimba.
Roho Maler manomiyo Mariamu ting'o ijno
Na Roho Mtakatifu ambaye ilisababisha Maria akabeba hiyo mimba,
notamo jadichuogno mondo kik oring owe chiege.
ikamkataza yule mwanaume asitoroke mke wake.
Injili dwa chopo kare.
Injili ikafika kwake.
Chieng' onogo nochuno Josef
Hiyo siku ikamlazimisha Yusufu
mondo oriw keny gi dhako man gi ich tayari.
akaunganisha ndoa na mwanamke ambaye alina mimba tayari.
Aonge luoro gi injili odhiambo.
Sina shaka na injili jioni.
Adwa yalo wuoyi maler.
Nataka kuhubiri mwanaume mtakatifu.
Mano koth dhako sie.
Huyo ni mwanamke, ni mbegu ya mwanamke kamili.
En oonge koth dichuo kuome.
Yeye hana mbegu ya mwanaume ndani yake.
Isaya nene kobiro.
Isaya anamwona akija,
Owacho ni jowadwa kama wachopo.
anasema wenzangu, mahali imefika,
Osenyuolnwa nyathi ma wuoyi.
tumezaliwa mwana mwanaume, na yule aliyezaliwa yeye ako na jina ambayo anaitwa, jina la kwanza anaitwa miujiza.
To jal monyuolno en gi nyinge moluonge. Nying mokwongo iluongo ni Hono. Mano nyinge polo noloro.
Hilo ni jina lake ambayo mbingu ilishusha.
Ang'o momiyo obiro?
Kwa nini amekuja?
Ichake ni Hono.
Anaitwa miujiza.
Kama nogike otimo gimotamo dhano.
Wakati alitembea anafanya kile inashinda mwanadamu, kile mwanadamu hawezi tenda.
Gima dhano ok nyal timo. Emobiro mondo otim.
Ndiye amekuja kwa matende kile imeshinda mwanadamu, hiyo ndio anatafuta.
Kendo gima tamo dhano mano emodwaro. Ka ng'ato orado Nono.
Ni miujiza.
Yesu ma hono no.
Yesu ambaye ni miujiza.
Emomiyo wan Mathare.
Ndiposa tuko hapa Mathare.
Kama ineno olorni no.
Pale umefungiwa, haitaki mganga, haitaki mwombezi, inataka miujiza.
Ok odwar ajuoga. Ok odwar jalemo. Odwaro hono. Hono nigi kifungu.
Miujiza iko na kifunguo, miujiza iko na silaha, iko na nguvu.
Hono nigi silaha. Hono nigi teko. Kata sani.
Hata jioni pale ameshika, miujiza inakuja, miujiza inakuja, miujiza iko hapo.
Kama jachien omako. Hono biro. Hono biro. Hono biro.
Haleluya! Tako miujiza hilo, hiyo ni miujiza, miujiza ambayo alitoa Lazaro siku 4.
Manono. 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 Manogolo Lazaro. Ndalo ang'wen. En wuod ng'a?
Ni mwana wa nani ambaye amefufua mtu ambaye leo siku 4 mtolea aonekane kama si miujiza.
Osechiero ng'ama otho. Otieko ndalo ang'wen. Goleuru wache. Mana hono ni. Jal manonyuol.
Aliyezaliwa wakati watoto wamezaliwa, wakati mzaliwa amezaliwa, walitakaa, dunia ilitakaa.
Osenyuol nyithindo. Sama inyuolo hono. Piny nochapni. Piny nochapni. Ang'o machapo piny?
Kiugali asubuhi ulimwengu wamezaliwa tofauti, watoto wengine tofauti.
Onyuol jal mopogore. Nyithindo minyuolo. Nyuol mar Yesu.
Uzaliwa wa Yesu imefanya watoto waume wamekufa siku ya Farao.
Miyo nyithindo ma yawuoyi. Otho ndalo Farao. Ang'o manegogi?
Hii ilikuwa inawaua, wanatafuta, kuna kitu ndani yake ambayo Mungu imempatia ashuke nayo.
Imanyo. Nitie gimoro polo miye. Oloro birogo. Ing'e hono.
Jina lake ni muujiza.
En kobiro.
Yeye akiingia, hata mke ambaye kila uzao anaenda operation, miujiza ikiingia atazaa pole pole.
Kata dhako. Nyuol ka nyuol. Odhi e operation. Hono kodonjo. Biro nyuol mos. Kanyal jo-Hibrania.
Kile cha Waebrania, Biblia ijali usiku wa leo.
Biblia ok odewo. Otieno sa. Hono.
Miujiza wa kwanza,
Hono dwaro dhako moro ma iye otwere moseyal ni mijinga mofuwo mopong'o cho ma nyathi otamo nyuol.
miujiza nataka mtu ambaye amepambazwa akawekwa kando.
Ma kata hike ng'eny to kona onge luoro Mariam be ne dhako kara.
Hata kama miaka yake iko mingi, anasema Maria pia alikuwa mke kama mimi.
Ka en kare hono en ang'o?
Kumbe miujiza ni nini?
Ok emomiyo Mariam nyuol ndalo gi higa 90 nikech idwa ng'e hono.
Ndiposa Mariam alikosekana miaka mingi, wataka kujua miujiza.
Kata mana Mathare ka.
Hata hapa Mathare
En gi ng'ama daktari nowachone ni tuoni ni to wakone yath lakini ok othiedhre.
tuko na yule ambaye aliambiwa daktari, ugonjwa wako peleka tena dawa, lakini hatuwezi tibu.
Mano daktari ema owacho.
Daktari ndiye ameongea.
We waduog ane koni.
Wacha turudi pande wetu.
Nitie wach manyien odhiambo.
Kuna jambo jipya jioni.
Hono kodonjo.
Miujiza ikiingia inatenda, serikali ikisimama.
Otimo ma kata sirikal ochung'. Hono kodonjo.
Miujiza ikiingia hata askofu akakue.
Kata jabisobi ochung'. Hono kodonjo.
Miujiza ikiingia mwombezi akuangalie, miujiza itatenda, miujiza itatenda.
Kata jalebi ng'i. Hono biro timo. Hono.
Miujiza, miujiza.
Hono. Adwa ni winja mos.
Nataka tuelewane.
Nikech hono manonyuol en nyathi ma wuoyi.
Miujiza ambayo ilizaliwa ni mtoto mwana yule ambaye akipata mume
Jal ma koyudo dichuo. Ma tonde mag ngimane mar dichuo chodi.
ambaye uzao yake ya kiume imekatwa, amebaki kapela, anaitwa kapela, akasikia miujiza hapa mji wa Mathare.
En odong' kanyo. Iluonge ni long lilo. To wang' owinjo hono. E piny Mathare ka. Mawayalo ka.
Tunapohubiri hapa, ndiposa mume alisikia miujiza wakati akatoka hapa akapaza sauti, nimeishi maisha yangu imerudi.
Ma dichuo nowinjo hono. Owang' kowuok kama owinjo kogo koko matek. Awinjo ngimana oduogo. Yesu ne ema duogo.
Yesu ndiye analeta tena hapa mji wa Mathare, hapa Kariakoo, watu miujiza ni miujiza, haijalishi miaka ngapi,
Piny Mathare. Piny Area Ni hono. Ini hono. Ok odewore. Higni adi? Higa 38. Higa 38.
miaka 38 akafika katika chumba ya kuhifadhi magonjwa, pale wagonjwa wanawekwa.
Odonjo e ot mar osiptal. Kama ikane joma tuo. Tuo ka jatuo nigi ode.
Kila mgonjwa kuna rumu yake, kila mgonjwa kuna rumu yake, kila mgonjwa kuna ugonjwa wake.
Tuo ka jatuo nigi rumne. Moro ka moro gi tuone. Malaika lor.
Malaika pia anashuka, yule mama ya kwanza anaingiza kwenye kibuyu ya maji, yeye anapona.
Ng'ama okwongo inyume e aora. Ochango. To Yesu ma wayalo en hono.
Yesu ambaye tunahubiri, yeye ni miujiza, amekuja tofauti.
Obiro mopogore. Malaika lor.
Malaika anashuka, anaponya wa kwanza, na yeye akiingia akauliza mume ya kwamba, nakuuliza, unataka kuwa na uzima?
Chango ng'ama okwongo. To en kodonjo. To penjo dichuo niya, penji, be idwa bedo mangima? To dichuo kone niya, aonge ng'ato madigola mondo oketa e pi.
Mume akasema sina mtu ambaye atanitoa aniingize kwa maji.
Sama malaika otugo pi, to owacho niya, sama ogik kaw kitanda, kaw kitandani, chungi mondo idhi.
Pale malaika wametubua wanasema wakati imefika, chukua kitanda yako, chukua malazi yako, simama uende.
Hono kodonjo, onge discharge e osiptal.
Miujiza ikiingia, hakuna discharge ya hospitali.
Hono kodonjo, onge barua ibiro many.
Miujiza ikiingia, hakuna barua ambayo utatafuta.
Haleluya!
Haleluya! Pako Yesu, Holy Ghost.
Onge.
Hakuna, hakuna discharge.
Hono jabura Yesu Manuel.
Miujiza. Mwenye hukumu Yesu Manueli akaingia mji wa
Odonjo e piny Magdala Kende kama.
Moja ya kipekee amejaa pepo, bahari kupenya, mlikuwa Daudi moja, simba ni mrembo akienda akirudi, ukimya akimwona toroka.
Pepo wago tayamo. Nam kior. Jo-Yahudi meja. Simba ne dhi kaduogo. Lakini konene to ringo. Mano Yesu obedo gi bura.
Ni Yesu jamani, akakuwa na maksaka, amejitulia polepole, akawaambia ya kwamba yule anajua hajafanya dhambi, ni kana kwamba huyu mke ameanza nayo, anakupiga na mawe ile usiku.
Olosore mos. Wachonegi niya, ng'ama ong'e ni pok otimo richo. Machal gi ma dhakoni okuongo chiele gi kite. Chiemo nogo. Bura nolokore.
Mashtaka ilikuwa tofauti, kila mmoja anatoroka kwa njia zake.
Ng'ato ka ng'ato golo kidi piny to dhi. Lakini ni duto mane dwa chielo Mariam gi kidi ne.
Watu wote ambao walikuwa wanataka kumpiga na mawe, hata hapa Mathare,
Kata mana Mathare ka. Jomine jokuoge minego joma kuongo simogi gin jokuoge wetegi.
wezi ambao wanauliwa kwanza, wale ambao wanauliwa ni wezi wenzao.
Miyud kolawe momake.
Upate kama amekimbizwa amekamatwa, mtu wa kwanza kumwekea mafuta ni mwizi supavu mwenzake, anajua atamtabiri kwa watu.
To ng'ama kuongo olo kuome mafuta. En jakuo wadgi ma gikwalogo. Ong'e ni biro weyo mule. Mano e wach mane otimore e piny Magdala.
Hiyo ni jambo ambalo lilitendeka katika mji wa Magdala.
Ka Yesu oting'o owe ndiko to chwo ringo te.
Wakati Yesu ameinua macho akaacha kunakili, waume wakatoroka.
Penjo dhako penjo mayot.
Akauliza mke swali rahisi, wao watu wako wapi?
To jogo koro eregi? To dhako kone niya, gionge koro.
Mke akasema hawako sasa.
To Yesu kone niya, ok abiro mondo ang'adni bura.
Yesu akamwambia, sijakuja kukataa hukumu, jambo nimekuja kukwambia, usirudie tena dhambi.
Wach mabiro mondo akoni, kik ichak itim richo kendo. Mano wach modonjo e chuny Mariam.
Hilo ni jambo ikaingia kwa Mariamu.
Mariam oyie.
Mariamu akakubali vitu vya usherati wote.
Gige chode te. E Mariam oweyo.
Mariamu aliacha, kuvaa alibadilika.
Rwakruok olokore. Gima miyo mon chando.
Sababu gani wanawake wanasumbua?
Irwako kinyasa gi long.
Wanavaa kinyasa ni kana kwamba Alshababu, wanaweka malishendo, wamekana na dhambi.
Iwe ni Alshabab. Ilielo mon chendo. Gipogirra. Yesu jana.
Yesu jamani,
Podi.
bado
Emomiyo idhi kanisa ikono wari tirwako kinyasa jaduong'ni.
ndiposa unaenda kwa hekalu unasema umeokoka mwenye kasumba hii.
Na wara mimi nimeokoka, nimepima Yesu kama mwokozi wa maisha.
Wala hilo Yesu kaja wala na chunya, lakini longi imekubana, imenakiliwa kwa Biblia.
To long tirwako jaduong'ni. Ondike Muma. Dhako ka dhako ma ulo wach.
Kila mke maana tena
Ok onego rwakre kaka dichuo rwakore.
haistahili avae kama mume anavaa.
Uthago ji
Wacheni kusumbua watu waka, mnasumbua Mungu kufanya kazi.
Uthago Nyasaye tiyo. Iwuotho e od lemo to in migumba.
Unatembea kwa maombi, wewe ni tasa, umekataa kukaribisha Mungu maishani mwako, unavalisha longi,
Idagi rwako Nyasaye. Irwako long. Ok iboyo chalo kuom jachien mowuok kaburini Lang'ata.
kucha yako ni ndefu kama shetani kutoka Lang'ata.
Ni kawuono dhako dhi e duka ni dhi nyiewo kogno.
Leo mke ameenda kununua kucha,
Ni en obiro ne ji e pulpit ni mimi ni pastor.
yeye pia amekuja kwa pulpit, yeye ni mchungaji.
In gi mapepo pare.
Uko na mapepo zaidi ya mapepo.
Ondike e Muma niya, ng'ama ohero piny, hera mar wuoro onge kuome.
Imeandikwa kwa Biblia kwamba aliyependa ulimwengu, upendo ya Baba iko juu yake.
Ito kogno ming'iewo gi miringo yudo Yesu no kanyo.
Wewe kucha ambayo uko nayo ulipata Yesu wapi?
Nyasaye ohero ng'ato gi gige manochwe.
Mungu anapenda mtu vijiji aliyozaliwa.
Miyo mon kawuono gin second hand te.
Wanawake wote wameharibika na sekondari wote.
Dhako moriginal kawuono onge.
Mke ambaye ni asili ya 100 iko.
Kiyudo dende ochwore sandan mar
Ukipata amejidunga sindano ya kunona,
Ni ema odhi e kanisa olemo ni Nyasaye okonye.
yeye pia anaenda kwa hekalu ati Mungu amenionyesha.
Ng'ama piem gi Nyasaye ma gik mane Nyasaye otimo ne oneno ka richone.
Yule ambaye ameshindana na Mungu anaona kama Mungu ni mtendakazi wenzake.
Nyaka yie wich kawuono.
Hadi nywele ambayo leo
Gimako gikawo mag oriache moinde mag wainde ema giduogo girwako gidhigo nyaka e pulpit.
wamechukua za uchawi ya Uria wa Wayahudi ndio anakuja kwa pulpit.
To mae momiyo giwe chuogi nyaka gidolo kosechako dolo.
Ndiposa wanaacha mume kama ameanza ukoani.
Jajuogni ni midwa ni waluw bang'i ni in gi kanisa.
Mrogi huyu. Wewe pia unataka tukufuate, uko na dini.
Awero praise and worship.
Mimi ni kikundi cha kuabudu.
Inyuol ka ng'ama chulo
Unazaa kana kwamba umelipwa na mume pia hana, umetoa mume wako.
Inyuol higa cha.
Ulizaa mwaka uliopita lakini haujaoleka.
Dichuo to pok odhi ka tedo. Kawuono in gi ich.
Leo uko na mimba.
Ng'ama miyi ije miting'o.
Ni nani ya kupachika mimba ambayo unayo?
To in ja praise and worship.
Na wewe ni kikundi cha kuabudu.
Iwero ng'a?
Unaimbia nani wewe?
Chunyi chalo kaburini moting'o choke jomotho.
Roho yako ni kama kaburi ambayo imebeba mifupa ya wafu.
Ni midwa ni mondo wawer kodi ni wamiel kodi ni Yesu anaweza.
Unataka tucheze nawe tukiimba Yesu anaweza.
Law to kiyudo material mita 6 titwang'o lewni 6.
Nguo nayo ukipata mita 6 unapata manguo 16.
Kawuono giidho apiko to chuo mariembo apiko ji ong'iyo nyaka gi duggi.
Leo ukipanda pikipiki, waume mara wanaendesha pikipiki wamezoea na uchi yao.
Miyud ka japiko okawo side mirror moketo ni.
Upate kama mtu wa bodaboda ameweka side mirror kama inaangalia.
Ong'e ni ka wang'
Unataka tukihubiri unasema wanakaza.
Wabiro kone polise ni giwe manyo Al-Shabaab kocha.
Tutapigia mapolisi waje na sababu wakukujie.
Iyudo ka dhako nigi chuore to rwako kinyasa.
Unapata mke ako na mume wake bali amejibana na kinyasa.
Dende bogore tatu.
Mwili yake pia amejichora tatu.
Pie bopakore ni en gi chuchwo.
Yeye pia anajisifu ako na mume asili.
Chuogno ni attack gi kor yo.
Huyo mume ulihaki kwa barabara.
Ineno kichal kode?
Je, unaona kama unafanana?
Ok ichal kode.
Haufanani na huyo mume wako.
Ibiro kelo Yesu jaber.
Nataka leta mrembo wetu.
Jal ma kodonjo e ngima mar dichuo.
Yule ambaye akiingia kwa maisha ya moto, hata kama anavaa lowest
Kata orwako long mar lowe. Siki filota mar rakwaro gi rateng'.
na filota ambayo iko colored,
Orach kodhi tiwe ni kuma koth aye.
ni mbaya akienda akirudi kana kama mvua.
Ibiro winjo kodhumo kisungu.
Yeye pia ako na kimombo zake.
You know, in fact, sikul to noringo e klas 7.
Unajua hujui. Masomo na aliachana darasa la 7.
Madho kong'o ka wuo sunge.
Analewa chakari ya maisha yake.
In bodwa ni mondo osaye gi wach.
Yeye pia ataka tumbembeleze na wokovu.
Isayigo to gig dala wuon dwaro.
Unabembeleza na wewe pia umekataa.
Tinde inyuomo minyuomo ria minyuomo kuyo minyuomo mokamba minyuomo rateng' minyuomo ratiglo minyuomo ratong'.
Umeoa kila aina ya lugha, kila aina kuolewa.
Tami dakgo.
Umeshindwa kuishi nao.
In e tije.
Wewe pia jihadhari.
Odi ka kwe onge.
Pale yako hakuna amani.
Oko ka to dhako midhigo dichiel to mako ich.
Hapa naye nje ukienda na mke once ako na mimba. Kwako umeshindwa.
In mineno ka gima timi nonego weyi.
Je, unaona kama hiyo kitu imekutendekea sasa hivi kuache?
Mago to ng'eni paro ni ok richo.
Ya hiyo unaona kama sio dhambi.
Magi misike ma ji oting'o miyalo buchgi sani.
Hiyo ndio mshindo ambao umebeba, tuna hukumu sasa.
Momiyo iyudo ka kawuono nyaka ng'ama paro ne olal be wacho ni oda jolemo to tinde wachalgo.
Ndiposa unapata yule ambaye amepambazwa kila sema waombozi unafanana.
Koro kaka ichalo ere ng'a chal kodi?
Jinsi unavyofanana umechakaa, nani anafanana wewe?
Donge ineno kaka ichal kendi?
Si unaona uko peke yako.
Nanga kisungu ne wacho ni shame on you.
Ningekuwa msomi ningekwambia shame on you.
Fwabadi na Yesu nyaka
Ishara mikono kwa Yesu.
ichal kendi pare.
Unafanana tu wewe mwenyewe, unafanana tu wewe mwenyewe.
Imbe kidonjo titiyo tich go dhako.
Ukiingia kwako kazi yako ni kupiga mke.
Ni dhako miloko kar ne dhi e gym we walo.
Enda kwa jimu, wacha kugeuza mke wako pale pa kupiga.
Idhi yud gik migoyo kucho ma chuo tieke tekogi.
Uende upate pahali waume wanamaliza nguvu zao.
Ng'ama nokoni ni dhako en kama igoyo.
Nani alikwambia mke ni punching bag?
Ni dhako ok mi pachi.
Mke huwezi ukapatia akili zako.
Ok inyal miyo pachi.
Mke huwezi ukaa naye kwa maelewano.
Dhako komiyo pachi to ok ibi endelea.
Ukipatiana maelewano mtaendelea.
Nyaka ni we miyo dhako pachi emomiyo kawuono nyaka law ma iye oyiech onge.
Tangu wache kupeana mke akili yako hadi chupi imeraruka.
Ng'ama dwa ng'iewo.
Nani anataka kununua?
Ing'iewo to dhako mok mi pachi no ene in go kanyo.
Unanunua aje na mke ambao mwezi mkaelewana ndiye atanunua?
Abiro kelo Yesu kuomi gi thuon sani.
Nitaingiza Yesu kwako na nguvu sasa.
Nikech ang'eyo kaka ochalo.
Najua jinsi ambavyo wanafanana.
Ni en nyathi matin ma nyako.
Ni mtoto mdogo binti.
Ojwang'o min gi e ot.
Amechakana mamake kwa nyumba.
Ni wokovu ni watu wa watu wa
Warokema jomaduong'.
Ni ema odudo ng'ute ni sisi yako Kasai.
Yeye pia anapeleka kichwa chake ni kana kwamba jielewi, wokovu si ya leo.
To apera kodhi sikul to okawo namba ma ji owe pap ot karingo ema oduogo godo e ot.
Bahati yake ni mbaya, nambari ya mwisho mwisho ndio anakuja nayo kwa nyumba.
Sieme kane to tugo ni mae ndalo ne monego winje raha en ok odwar Yesu.
Akiwa kwa mkutano anasema ni siku zake ya kuelewa raha, hataki Yesu.
Iwinjo?
Sikia, hakuna ya kesho.
Onge gima kiny. Kawuono en kawuono.
Ya leo ni ya leo.
Ok kiny akia.
Ya kesho hata mimi sijui.
Kawuono en kawuono.
Ya leo ninajua.
Kata jachienino mar meru manonyuol go katiba nyithindo auchiel.
Mapepo yako ni ya mamako. Ambaye alizaa nao kwa chumba ndogo ya watoto 6.
Oyudo jaduong' moro konyo kore.
Amepata mzee akamsaidia kuishi.
Gi nyithindego.
Akamsaidia na watoto wake mtoto wake wa kwanza kufanana naye.
Nyathine maduong' chal kode. Wuotho ei Mathare kaka olokore.
Anatembea Mathare kote kote.
En mobiro nyuol kaka min
Yeye pia atazaa chake na mamake.
Ka jachienno pok okuodo wiye.
Kabla mwadui akuanishe, tumeleta mwenye wokovu, tumeleta Yesu mwenye kata kaoro, anakuma wote, ambaye akipata mtu hata kama ulisema hukumu, Yesu ameingia, unabaki kwa drawing board, unaenda kutafuta file pahali file ilikosekana, wanaendea wakaleta.
To wakelo jabura. Kelo jabura. Jayal bura. Jayalo buch chuogno. Makoyudo ng'ato. Kata bura noloyi. To Yesu osedonjo. Idok e bura. Idhi many fael kendo. Kuma fael nokadhe. Odhi ome kendo. Winjo jo Mathare.
Unasikia watu wa Mathare, watu waliko Masaka, mahali uganga ilihubiri, Yesu anataka kuleta mahali wahubiri waliweka.
Wadok e bura. Bura mane ajuogo yalo. Yesu dwa yalo. Bura mane jolemo yalo. Kawuono Yesu yalo.
Jioni ya leo Yesu analeta, ndiposa wanaita kwamba mwenye wokovu.
Emomiyo iluonge niya jabura odhiambo sa.
Jioni ya leo Yesu
Yesu jabura.
Peke yako unaishi leo, amen.
Idak loan. Inyuolo nyithindo loan.
Unazaa watoto deni, unaishi deni.
Ichiemo loan. Dhako mapok onyuom dhiang'.
Mke ambaye hajapelekewa mahari, unanunua mandazi ya shilingi 500, shilingi 50, wakati mume ameenda kwa kazi, hajapelekewa hata mahari.
Nyiewo mandas mar siling' 50. Ka chuore osedhi ka tich. Ok onyuome kata dhiang'. Mkate to chamo marabunwach kende ng'ato achiel.
Mikate ile ndefu anakula yeye mwenyewe, ni mchoyo zaidi.
Wuor ka thum. Nyuolo nyithindo gowi.
Anazaa watoto wake deni, haujapelekewa mahari.
Donge pok onyuomi? To ma be manomiyo minu noter dhiang' achiel kidwa nyuom nyaminu machielo.
Ndiposa mama alipelekewa mahari ng'ombe moja, wataka kuleta dada yako.
Gini bura monego yal.
Ni kitu ambacho inafaa ichunguzwe.
Nikech in be dichuo idak gi dhako to nyuomo dhako tami.
Kwani wewe pia mume unaishi na mke na kupeleka mahari na kuma,
Wang'i tek ka wang' mjambazi ma Mathare.
uko na matukavu kama jambazi wa magari, hautaki kupeleka mahari kwa mke wako.
Nikech ok idwa dhi nyuomo chiegi. Inyuolo nyithindo to in gowi.
Unazaa watoto na uko na deni,
Kata thur gi chuo chiegi ne pok idhi.
hata kwa kina mke haujajua.
To konon gini mos.
Tukichunguza kitu kwa upole,
Iyudo ni kwaru mane onyuolo wuoru ne ok onyombo.
tutapata babu mali za babako hakupeleka mahari.
Koro ikawo kite.
Umechukua tabia zake.
Ndiko wacho niya, kwere nochamo olemo.
Andiko pia inasema mababu walikula tunda, na jioni ya leo wajukuu wanasiaga meno, wanalipa deni ambayo babake aliacha, babako alimwachia, umeachia hapo.
To kawuono ikwayo malak gi chulo gowi. Ka wuoru noweyo, kwaru nowene. Kawe gi kanyo. Odhiambo akoniya, ndikono wacho niya, ingerono ok chak go Israel kendo.
Jioni nakwambia andiko hilo linasema ile geti haitapigwa tena. Hapana ukosea tena.
Warado gi ng'ama Injili modhiambo en ang'o?
Tumekutana aliyejua injili ya jioni ni nani huyo?
Manyo tuo dhako higa manyo tho maneko ka ng'ato higa ka higa oneko odhiambo sa Yesu jabura Isaya wuod Amoz wacho niya, kawuono onyuol nyathi en nono en jabura Yesu no teko haleluya.
Unatafuta ugonjwa iishi kwa binadamu, unatafuta kifo ambaye inaua kwa watu kila mwaka, anaua kila jioni. Yesu mwenye wokovu, Isaya mwana Amosi anasema leo umezaliwa mwana ambaye ni miujiza, ni mwenye wokovu, ni Yesu wetu mwenye nguvu. Haleluya! Ndio hiyo
Teko.
nguvu ya Yesu.
Yesu jateko.
Yesu mwenye nguvu ni uwepo la Mungu.
Mano thuond Nyasaye. Jateko no.
Mwenye nguvu wetu ni mwenye nguvu, mjukuu wa Yahudi.
Mano jateko. Okeyo jo-Yahudi. Nyalo tek mang'eny.
Huyo mtu ni akona jopani, amekutana wa Gerasi, mapepo ameshaenda, ameingia kwa bahari, akaenda kule Gerasi, ama pepo walifahamu, mapepo walijua Yesu amewafahamu.
Orado gi ja-Gerasi. Chiende osarenda. Donjo e nam. Odhi loka Gerasi. To yamo nong'eyo. Jochiende nong'eyo ni Yesu ong'egi. Ang'o motimore?
Nini ambayo imetendeka?
Yamo okawo contract.
Bahari imechukua contract ya nini?
Mar ang'o? Mar tugo lweny e nam.
Ya kufyatua bahari mpigano, wakidhani ya kwamba watashangaza Yesu.
Ka giparo niya, ginyalo rwenyo Yesu. Chieng' onogo, nam notamo Petro.
Hilo siku bahari ilizuia Petero ambaye ni wa bahari, bahari ilimshindikana.
Ma janam, yamo notame. Yawuoyi ma jonam, ne nam otamo.
Waume mali wavuvi, bahari iliwashinda.
Yamo ne onge gi orofa.
Ilikuwa inatoshana ghorofa.
Iwinjo, nitie wuon nam, nitie jakwath.
Unasikia, kuna mwenye bahari, kuna makorani, ni Mungu wa Musa ndio tuko naye, anaita miujiza.
Nyasach Musa ema wan go. Iluonge ni hono. Chieng' onogo, bura nolokore.
Hilo siku jua itakuwa wakienda Gerasi, na Yesu alitoka mashua, mashua yako akina Petero wako.
Ka ji dhi Gerasi, to Yesu ne nie yie. Yie ma entie. Petro gini nie iye. Chieng' onogo, ratego nindo.
Hilo siku jabali analala, bahari ikatokuwa, waume wakajaribu, ikashindikana.
To yamo tugore. Yawuoyi otemo. Tamore. Chieng' onogo, Petro paro, ok an kenda, an gi ng'ato.
Hilo siku Petero kadhani, siko peke yangu, niko na moto nani ambayo ninayo ni miujiza, kile niko nayo ni miujiza, mwenye hukumu ambaye niko naye mwenye nguvu.
Ng'ama an go iluongo ni hono. Ng'ama an go iluongo niya, jabura. Ng'ama an go jateko. Chieng' onogo, bura nie nam.
Hilo siku hukumu iko baharini, hukumu wanahukumu baharini, akaingia baharini, hawakutafuta koti, wakaingia baharini, wanaweka hukumu baharini, naishi nguvu.
Bura iyale nam. Donjo e nam. Ne ok omany kot. Bura odonjo e nam. Iyalo bura gwela. Teko Yesu. Kiyo Jo-Yahudi awinji.
Mjukuu Daudi na mwisho Manuel, mkutano yako, mkutano yako, nimesarenda, nimesarenda, pata utukufu ambaye tusana nawe mahali ulipo, pata utukufu.
Manuel chokruok mari. Chokruok mari. Dok e lo. Adok e lo. Koro yud duong'. Aromo kodi. Ibete. In ema iyud duong'. Chieng' onogo.
Hilo siku Yesu Jabalo alihudhuria, akasema upepo, akasema jioni ya leo bahari unyamaze, mapepo unyamaze.
Yesu ratego. Nodonjo. Ochungo yamo. Owacho niya, kawuono yamo ling' thi. Apaka ling' thi. Chieng' onogo.
Hiyo siku bahari ikatulia, bahari ikatulia, ikatulia.
Yamo nole. Ka yamo nole. Nam nokwe. Petro.
Petero mwana wa
Wuod Jona.
Yesu teko.
Kwa jina la Yesu nguvu.
Nying Yesu loyo.
Jina la Yesu imeshinda.
Yesu teko.
Jina la Yesu.
Yesu nyalo.
Yesu uwezo.
Yesu geno.
Yesu kutumaini.
Yesu tie.
Yesu yoko.
Yesu ono.
Yesu miujiza.
Yesu ono.
Yesu miujiza.
Yesu ono.
Jioni ya leo, usiku wa leo, Yesu mwenye kubeba mizigo, usiku wa leo amebeba mizigo, usiku amechukua mizigo.
Otieno. Yesu. Ting' mizigo. Otieno. Ting'o mizigo. Otieno. Okawo mizigo. Hallelujah.
Hey!
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mungu na Manuel.
Jayalo moro adwa nokonyna mama ni.
Nataka mhubiri mmoja asaidie huyu mama.
Jayalo moro lamna Nyasaye ne mama ni.
Nataka mhubiri mmoja asaidie huyu mama kuomba.
Mama moting'o bade malo no.
Mama ambaye ameinua miguu hapo.
Kamano nying Yesu Nyasaye.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nying Yesu Raboni.
Jina la Yesu.
Nying Yesu teko.
Jina la Yesu nguvu.
Surrender, surrender.
Jisalimishe.
Surrender, surrender.
Surrender now.
Surrender.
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 Jisalimishe.
Surrender.
Jisalimishe.
Nying Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuom nying Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuom nying Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uloloi.
Umeshindwa.
Surrender.
Jisalimishe.
Surrender.
Holy Ghost.
Surrender.
Fire.
Surrender.
Jisalimishe.
Surrender.
Ndio hiyo.
Surrender.
Power.
Nying Yesu.
Holy Ghost.
Tingani.
Inua mikono yako mahali ulipo.
Tinga badi malo.
Inua tu mikono mahali ulipo.
Tinga badi malo.
Inua tu mikono yako.
Nitie teko mar Yesu.
Kuna nguvu ya Jehova.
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 Nitie teko.
Kuna nguvu ndio hiyo.
Teko.
Nguvu.
Teko.
Nguvu ya Holy Ghost.
Teko. Teko.
Nguvu.
Odonjo.
Holy Ghost.
Teko.
Nguvu.
Odonjo.
Power.
Teko.
Holy Ghost.
Odonjo.
Ndio hiyo.
Teko.
Nguvu ya Yesu.
Odonjo. Yesu.
Nguvu.
Yesu.
Power.
Yesu.
Holy Ghost.
Yesu.
Holy Ghost.
Yesu.
Fanya mishake.
Yesu.
Power.
Yesu. Yesu.
Teko.
Hallelujah.
Ndio hiyo.
Hallelujah.
Riambi Yesu.
Hallelujah.
Riambi Yesu.
Hallelujah.
Riambi Yesu.
Yesu.
Damu la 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 Yesu.
Yesu.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Jina la Yesu.
Adwaro lam Nyasaye ne mama.
Nataka usaidie huyu mama kuomba.
Adwaro lam Nyasaye ne mama.
Nataka huyu mama usaidie kuomba.
Mama ting' badi malo Yesu biro.
Inua tu mikono ndio huyo Yesu.
Yesu osedonjo.
Amini tu Yesu ndio huyo.
Yesu odonjo.
Amini tu ndio huyo Yesu.
Jo-Yahudi obiro.
Mjukuu wa Daudi amefika.
Wene misigo kaw.
Mwachie mizigo.
Wene misigo kaw.
Mwachie mizigo.
Wene misigo kaw.
Mwachie mizigo.
Wene misigo.
Mwachie.
Wene Yesu Wene Yesu Nying Yesu.
Ndio hiyo, mwachie. Ndio hiyo, mwachie mizigo. Jina la Yesu.
Apaki, apaki.
Na kusifu Rabi.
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 Apaki, apaki.
Na kusifu Yesu.
Apaki, apaki.
Na kusifu Yesu.
Yesu yudo
Holy Ghost, utukufu ni wako.
Power.
Utukufu ni wako.
Glory to God. Push it your best.
Ah,
Adwa ni ting' badi kama intie.
nataka uinue mikono mahali ulipo.
Wene Yesu chunyi kod Ruoth erokamano kuom timo ng'wono.
Achilia Yesu moyo wako, mwambie nimekubali unitendee.
Yaya chunyi mondo ikone Ruoth erokamano kuom timo ng'wono.
Ambia tu Yesu ni asante kwa kunitendea.
Injili geno marwa.
Injili tumaini yetu.
Joma bura noloyo.
Wale ambao walishinda na hukumu.
Awinjo Yesu oloyo bura.
Naishi Yesu mwenye hukumu.
Awinjo Yesu oloyo bura.
Naishi Yesu lawyer.
Piny berna Yesu oloyo bura.
Amen.
Berna piny berna komando oloyo bura. Piny berna Yesu oseloyo. Piny berna Yesu oloyo bura.
Kuobedu.
Osiep Mariam gi Maritha.
Rafiki Mariamu na Marita, dereva ya bahari, mjukuu wa Daudi, bahari huwezi kapenya, ni kidimbi letu.
Mano dereba mar nam. To keyo Jo-Yahudi. Mano nam kiyo. Mano soko marwa. Osiepe nyithinda.
Rafiki ya watoto wangu, rafiki ya binti wa Sigoti, unasikia hali ameshika, unaolewa yote jijioni sasa hivi.
Osiepe nyasigoti. Iwinjo. Kama omakono. Sani. Sani. Na uchorna gi giko.
Nataka watoto wawekwe hapa nyuma.
Adwaro joma winjo kadwa nakony lamo Nyasaye.
Nataka wale ambao wanaishi moyoni niwasaidie kuomba Mungu.
Kona winjo ka bucha onego yal godhiambo.
Wanasema nataka mashtaka yangu ihubiriwe jioni.
Dalawa pok ne ng'ato gik e klas 12.
Boma yetu mtu hajawahi fika darasa la 12.
Anyuolo nyithindo tadwa nosom mokalo kanyo.
Nimezaa watoto nataka wapite zaidi.
Awinjo ka bucha adwa noyal godhiambo.
Naishi kama inastahili hukumu yangu ipite.
En dhako mapok onyuom dhiang'.
Ni mtu ambaye hajapelekewa mahari, anataka pelekewa mahari.
Odwa nochuome dhiang'. Yesu biro gi dhok.
Yesu amekunywa mifugo, ameshinda supermarket.
En ohingo supermarket. Supermarket ok use nyithindo.
Supermarket huyu kauza watoto, hakuna yule ambaye anauza ng'ombe, lakini Yesu ambaye tunahubiri amebeba vitu vyote.
Supermarket onge ng'ama use dhiang'. To Yesu ma wayalo nyalo ting'o gigo te. Yesu ma wuoyo kuome en e teko marwa.
Yesu ambaye tunaongea juu yake ndio nguvu yetu.
Kata yo yawo tamore.
Kama bahari imeshindikana, ni kana kwamba unasema ulikuja hapa Nairobi hautapata kazi.
Machal ka gima iwacho niya, ibiro Nairobi, ok ichak iyud tich. Mano gin
Nitie. Nyasaye maduoko geno donge nitie. Nyasaye matimo hono anene en ka. Chungo miere en ka. Nyasaye ma janyalo simba nitie. En emochungo miere manosepodho. En emoduoko geno duto moselal. Nyasaye ma janyalo en ka. Donge waneno kowuotho donge nitie. Ero anene kowuotho nitie. Nyasaye maratego no simba ni ka. Bade maratego donge ni ka. Nyasaye ma janyalo no nitie. En ema nochiero loyo kawuono en ka. Jalo maduoko geno nitie. Nyasaye ma janyalo. Nyasaye ma janyalo. Nyasaye ma janyalo, Yesu ni ka. Jalo magolo wakoro ni ka. En ema nochiero loyo tho, kawuono nitie. Jalo matimo hono, simba nitie. Nyasaye ma janyalo en ka. Anene kowuotho, Rabi ni ka. Nyasaye matimo hono, donge en ka. Nyasaye maratego no, donge en ka. Donge waneno kowuotho, Yesu ni ka. Nyasaye maratego no, Yesu nitie.
Tinge badi malo kamano Yesu.
Nyasaye maratego, simba nitie.
Awinjo remb Yesu.
Nyasaye ma janyalo. Hey! En emochungo miere manosepodho.
Holy Ghost.
En emochungo miere manosedong' gunda.
Wadwari, wadwari Rabi.
En emoduoko geno duto manoselal.
Wadwari Roho Maler.
Nyasaye maratego no donge ni ka. Okimi winje ringo Nyasaye ma jang'wono.
Nying Yesu.
Kansa winje ringo Nyasaye maratego no. Ng'ama lore Nyasaye no nitie. Nyasaye maratego no.
Tinga badi malo na Yesu.
Okimi winje ringo.
Awinjo koyo donjo.
Nam winji ringo Nyasaye maratego. Apaka winji limti Nyasaye maratego. Nyasaye maratego ni donge nitie. Apaka winjo duonde Nyasaye nogo. Nam winjo duonde Nyasaye nogo. Odongo timono wanenene ka. Nyasaye maratego no donge nitie. Olimo ka Lazaro Nyasaye ma jang'wono. Nyasaye ma jateko makelo ngima. Nyasaye ma jang'wono kawuono.
Chak iting'e badi malo kendo na Yesu.
Matimo hono simba nitie. Nyasaye ma jang'wono winjene ka. Donge winjo teko Rabi nitie. Apaka winjo duonde. Nyasaye ma jang'wono simba nitie. Ah, Yesu nitie. Ah, Yesu nitie. Yesu nitie. Ma Yesu mawalando tinende. Ma Yesu mawalando tinende.
Kuja tu, usiogope, kuja tu. Tinge badi malo kama Yesu kendo.
Yesu nogo matimono.
Onge bura kendo nying Yesu.
Yesu.
Onge bura kendo.
Nyasaye Bura.
Holy Ghost, Holy Ghost.
Ma Yesu mawalando.
Rabi makelo ngima. Walando Yesu, Rabi makelo duoko. Ma Yesu, ma walando tinende. Ma Yesu, ma walando tinende. Ma Yesu, ma walando. Nyasaye ma yoyo, ma Yesu, ma walando tinende. Ma Yesu, ma walando. Nyasaye ma nyalo, ma Yesu, ma walando tinende. Ma Yesu, ma walando tinende. An ang'eyo ni nyalo, Nyasaye maratego. An ang'eyo ni nyalo.
Ting'ane badi malo kamano Yesu.
An ang'eyo ni nyalo, Nyasaye mapok olo.
Yesu ema nyalo.
An ang'eyo ni nyalo. An ang'eyo ni nyalo duoko geno
Piny maber.
An ang'eyo ni nyalo.
Emmanuel.
An ang'eyo ni nyalo. Nyasaye maratego.
Adwa nawe mama odend Nyasaye.
Nataka Mungu atukuzwe.
To kapok wadendo Nyasaye,
Na hapa mwisho.
Be nitie modong' e iye ka
Je, kuna yule ambaye amebaki hapa ndani
mapok odhi bathe kacha?
Ambaye hajaingia hapa nyuma kidogo?
To be nitie ng'ama winjo ka chunye odong' gi wach modwa ni mondo olande kochung' ka?
Na kuna mtu pia anatamani amebaki na jambo asaidiwe maombi kama ako hapa.
Go ane hatua.
Piga hatua ukuje hapa mbele.
Kik idhi, nitie Nyasaye midwa dendi.
Usiende, kuna Mungu ambaye tunataka kumtukuza.
Ting'a ting'a badi malo. Bed abeda gi yie.
Kuwa tuna imani
Kata ka in chien kanyo,
hata kama uko kule nyuma, Nafasi bado ipo.
thuolo pod nitie. Ruodhwa pod tiyo.
Mungu wetu bado anafanya kazi.
Ok adwa nachuni gi thuon.
Sitaki nikulazimu.
Ing'e gima timi.
Unajua kile ambayo inakutendekea.
An abiro mondo awachni ni Yesu en jabura.
Nimekuja nikwambie Yesu ni mwenye hukumu.
Abiro mondo awachni kawuono ni Yesu ema nyalo yalo buchi.
Nimekuja nikwambie Yesu ninaweza hukumu zako zote.
Gimineno tek.
Wapendwa kuomba.
In e Ruoth,
Yesu,
in e tekowa.
Yesu.
Jalo manoyawo yo e nam.
Nyasaye mangima,
Osiep Ibrahim Katera.
Nyasaye mapok olo.
Aywakni kaka jatichni
An ang'eyo ni nyalo.
e piny madhale ratego.
Nyasaye,
Gipodho e nyimi. Aneno ng'ama nigi kulre.
Nyasaye mangima.
Ka ok in emibiro. Ing'eyo gi ng'ato ka ng'ato. Ing'eyo gi molo kaka ng'eyo gi ratego.
Nyasaye mangima,
Koro kaw misike gi koro.
Nyasaye mangima.
Koro kaka misike
Makata weche tek nade, osiepna, an ang'eyo ni nyalo.
Kaka misike koro.
Nyasaye mangima, Nyasaye mapok olo.
Paki prosheta fasili.
Chunya gombo ni mondo amiyi duong' makata weche tek nade. Ahinyo chunya, matama pimo ne anyuolana, makata weche tek nade, odhiambo, an ang'eyo ni nyalo. Ane weche ng'eny e chunya osiepna. Seche moko tama pimo kata ne osiepega, to kata weche tek, kata weche tek manade, an ang'eyo ni nyalo. Nyasaye mangima, Nyasaye mangima.